Ambao wameingia gerezani wanajifunza stadi za kazi, kwa mfano ushonaji, wanajifunza kilimo, ufugaji, ufundi ujenzi, ila akitoka nje akawe nini? Akawe kioo kwa jamii kule, kwamba kutoka gerezani na ufundi. Na pia jamii tunaiasa wawapokee kwamba wale ni jamii, sehemu ya jamii, walikosea, lakini baada ya kutoka chuoni wamekuwa watu wazuri. Watakuwa kuna wakulima pale, kuna wafugaji, kuna watu wa viwanda. Kwa hiyo inakuwa ni mchango wa magereza kwa jamii. Wito wetu kwa jamii kwamba mfungwa wampokee, wasimnyapae, wasimtenge, kwamba huyu alikosea jamii, lakini sasa amerudi kwenye jamii, wampokee. Na pia jamii sasa hivi ni sehemu ya urekebishaji wa mfungwa.
Kwa majina naitwa Mariam Jafet Kija, cheo changu ni mrakibu mwandamizi wa magereza. Kituo changu cha kazi ni ofisi ya magereza mkoa wa Dodoma. Sisi jeshi la magereza, jukumu letu ni kupokea wafungwa na mahabusu wa kike na wa kiume, lakini kwa upande wa jinsia ya wanawake tunawapokea mahabusu wa kike pamoja na wafungwa wa kike ambao wanahukumiwa kutoka mahakamani kwa makosa mbalimbali ambayo wameyatenda katika jamii. Tukiwapokea wafungwa, sisi jeshi la magereza kazi yetu ni urekebishaji. Tunawapokea, tunawarekebisha ili wakiweza kutoka wawe raia wema. Tunapokea wafungwa, wengine wanakuwa na ujuzi, wengine wanakuwa hawana ujuzi, na wale ambao wanakuwa na ujuzi tunakuja kuwaongezea utaalamu zaidi, na wale ambao wanakuwa hawana ujuzi tunawafundisha na wanatoka kabisa wamequalify, na wakitoka gerezani wakimaliza vifungo vyao wanaenda katika jamii, wanakuwa wamepata fursa mbalimbali katika kuendesha maisha yao, na wenzao huko nje wanajua kwamba magereza sio sehemu ya mateso, ni sehemu ya urekebishaji, ili wakitoka wawe na tabia njema pamoja na stadi za kazi ambazo zinaweza zikawapatia kipato.
Kwa majina naitwa Paulo Julius Mageni. Mimi ni kiongozi mwandamizi wa hospitali, mkuu wa idara ya afya Gereza, kwa niaba ya uongozi wa hospitali na katibu mkuu Wizara ya Afya. Sisi kama hospitali, tendo hili la askari magereza kuja kufanya usafi katika hospitali yetu, tunaamini cha kwanza hili wamefanya ibada, lakini pili, hii inaonyesha ni kwa jinsi gani majeshi yetu yana utu na uzalendo wa kuweza kuwasaidia raia wa Tanzania. Sisi kama hospitali tumefurahi sana kwa sababu tumeona serikali inatujali na inatujali mpaka inaamini, ina imani na vyombo vyake mpaka kutupa maelekezo ya kuja kushirikiana na sisi kufanya swala la usafi. Usafi ndo yani mazingira ya hospitali yatakapokuwa machafu ndo chanzo kikubwa cha wananchi kupata maradhi. Lakini pia tunasema ni tiba ya kwanza, ni huduma ya kwanza katika tiba, katika kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanaokuja hapa na changamoto wanakaa katika mazingira safi na salama, ili wanapokuja na zile changamoto zao tuweze kuziaddress, yani kuzitibu kwa usahihi bila kutegemea kwamba kutakuwa na ongezeko la magonjwa labda mengine. Kwa hiyo ni kitendo cha kipekee na tunaomba kupitia sasa tukio hili kwamba pamoja na hiki kilichofanywa na jeshi la magereza, tunaomba hata vyombo vingine wafanye tukio kama hili, kwa sababu hapa kuna wenzao, kuna ndugu. Kwa hiyo kitendo hiki ni kitendo kizuri cha uzalendo kama nilivyosema. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumeshukuru sana. Wametusaidia pakubwa, ambapo maeneo ambayo yalikuwa magumu kufikika, yani kufanyiwa usafi na raia wa kawaida, lakini wao wameweza kwenda kufanya usafi kwenye hayo maeneo magumu. Kwa hiyo tunawashukuru sana pamoja na uongozi wote wa majeshi wa nchi. Asante sana.
Kimsingi maadhimisho haya yanafanyika kitaifa pale Dar es Salaam CDA, ambapo yamezinduliwa leo kama ambavyo tumefanya sisi, na katika maadhimisho haya yatachukua takriban siku 4, na katika hizi siku 4 kutakuwa na activities mbalimbali. Sehemu ya activities tumeweza kusaidiwa kwa ushirikiano wa karibu sana na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Dr. Frederick Sagamiko, lakini pia na daktari wa wilaya Dodoma mjini ambaye ni Dr. Sebastian Pima pamoja na waratibu wote wa Dodoma DC. Kimsingi baada ya siku ya leo uzinduzi, tutakuwa na michezo mbalimbali, lakini pia kutakuwa na upimaji wa kifua kikuu kwa Endelea kwa siku zote mpaka siku ya kilele ambayo itakuwa tarehe 26 ambapo tutatoa tathmini ya upimaji imefikia wapi. Kutakuwa na matendo ya huruma ambapo tutaenda kuwaona askari na maafisa wa kike wa jeshi la magereza kwa kushirikiana na hospitali ya mkoa wataenda kutoa matendo ya huruma kwa wale wahitaji. Kutakuwa na bonanza siku ya tarehe 26 ambayo ni kilele. Bonanza hiyo itakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na mpira wa miguu, kutakuwa na mpira wa pete, lakini pia kutakuwa na mashindano mbalimbali, kukimbia kwa magunia, kukimbia na kijiko ukiwa umeweka yai lililochemshwa na kuiva, kwa sababu likidondoka basi ulile. Kutakuwa na mashindano ya kunywa soda pamoja na mkate. Katika michezo ya mpira wa miguu tumedhaminiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye atakuwepo siku hiyo kama Mungu akipenda, tutashiriki naye pamoja, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Alhaji Sheikh Mweri ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Sambamba na hapo, zawadi mbalimbali zitatolewa, na katika siku ya kilele, baada ya zawadi, upimaji mbalimbali utaendelea, lakini pia kubwa ambayo tutaazimisha siku hiyo ni utoaji wa damu, uchangiaji wa damu kwa wamama wajawazito na watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Lakini pia kutakuwa na upimaji wa saratani wa shingo ya kizazi kwa wakina mama, kutakuwa na upimaji wa VVU kwa watu wote na upimaji wa TB tena ambao utaendelea siku hiyo. Baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha siku ya magereza ya miaka 64 tangu kupata uhuru. Na kama kauli mbiu inavyosema, ushirikiano wa magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija.